Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2025, juma la kwanza la kipindi cha kawaida cha mwaka C, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 14. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45. Siku ile mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunakutana na simulizi ya Yesu na mtu aliyekuwa ametengwa na jamii kwa sababu ya ukoma. Ukoma wakati ule ulikuwa ugonjwa unaotisha, ukimtenga mtu na jamii. Je, tumewahi kufikiria jinsi anavyohisi mtu aliyetengwa na wengine? Je, tumewahi kuona jinsi upendo wa Mungu unavyoweza kubadilisha maisha yetu? Katika Injili ya Marko tunasoma juu ya mtu aliyekuja kwa Yesu akimsihi amponye. Yesu akiwa amejaa huruma anamgusa na kumwambia, nataka, takasika. Na mara moja ukoma unaondoka. Yesu kisha anamwamuru mtu huyo asizungumze na mtu yeyote, lakini kwa furaha ya moyo mtu huyo anaenda kutangaza habari njema aliyoipata. Wapendwa taifa la Mungu, kutoka katika somo la Injili leo tunajifunza kwanza kabisa juu ya huruma ya Mungu. Kitendo cha Yesu kumgusa mtu mwenye ukoma kinaonyesha upendo usio na masharti wa Mungu. Mungu hatutaki tuwe peke yetu katika mateso yetu. Yeye anataka kutuponya na kutufariji. Imani ya mtu huyo katika uwezo wa uponyaji wa Yesu inamleta kwenye uhuru. Imani yetu katika Yesu ndiyo funguo ya kupokea neema na baraka zake. Uponyaji wa ukoma ulikuwa ishara ya utakaso. Uponyaji wa mtu huyo unawakilisha utakaso wa kiroho ambao tunaupokea kwa njia ya sakramenti na neema ya Mungu. Ingawa Yesu anamwambia mtu huyo asizungumze, hawezi kujizuia. Hili linatukumbusha kuwa tuna wajibu wa kushiriki habari njema ya Injili na wengine. Wapendwa taifa la Mungu, je, kuna maeneo katika maisha yetu ambayo tunahisi tumechafuliwa na dhambi? Tusikate tamaa, kwa sababu Yesu ana nguvu ya kutuponya na kutufanya kuwa watu wapya.
Kama Wakristo tuna wajibu wa kuonyesha huruma kwa wale waliotengwa na jamii. Tunaweza kufanya hivi kwa kuwatembelea wagonjwa, kwa kuwasaidia maskini na kuwakaribisha wageni. Kanisa ni mahali ambapo tunapaswa kuhisi tunakaribishwa na kupendwa bila kujali historia yetu au hali yetu ya sasa. Ndugu zangu, simulizi ya Yesu kukutana na mtu mwenye ukoma inatukumbusha kwamba Mungu anatuona kila mmoja wetu. Yeye anajua maumivu yetu na anataka kutuponya. Tuwe kama mtu huyo tukimwendea Yesu kwa imani na kushirikisha habari njema ya upendo wake kwa wengine. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Sigfred Mwesige kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.